Habari wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi maalum, kipindi ambacho hii leo tunaweza kusema ni bahati na ni fursa kukutana na mgeni wetu ambaye mtakwenda kumuona hivi punde. Kipindi hiki kitakuwa kikihusisha swala zima la PEPMIS. Nimezungumza kwa lugha ya kitaalamu, lakini kwa Kiswahili fasaha, huu ni mfumo wa upimaji wa utendaji wa watumishi wa umma ambao sasa hivi umekuwa ni gumzo katika taasisi za sekta ya umma, na niko hapa na Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, si mwingine ni Juma Selemani Mkomi. Habari wakati huu katibu?
Asante, nashukuru.
Habari ya siku bwana.
Mzuri. Habari za majukumu, poleni na majukumu, hongereni na kazi.
Karibu sana TBC. Asante.
Ndio.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
PEPMIS bwana ndio habari ya mjini sasa hivi.
Ni kweli.
Ama kwa lugha nyingine tunasema utendaji.
Utendaji.
Yeah. Hebu tueleze, tumeona mlianza na mlijiandaa kuanzia Juni mpaka Septemba mpaka Novemba, watu wakaamua kubadilishiwa mfumo wa namna ya kujaza majukumu yao kutoka kwenye OPRAS kuingia kwenye PEPMIS. Hebu tueleze mpaka hivi sasa, tunaingia katika mwaka mpya wa fedha, mmefanikiwa kiasi gani?
Asante ndugu mwandishi. Kwanza ningependa jamii ifahamu kwamba mfumo wa upimaji utendaji kazi serikalini PEPMIS ni mfumo ulioanzishwa na Ofisi ya Rais Utumishi kwa kushirikiana na wataalamu wa ndani kutumia TEHAMA kupima utendaji kazi wa watumishi wa umma. Mfumo huu umeundwa baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyotoa wakati akilihutubia Bunge alivyoingia madarakani mwaka 2021.
21.
Ilikuwa tarehe 22 Aprili mwaka 2021. Maelekezo yale aliyotoa, alitaka au kutuelekeza katika utumishi wa umma kuwe na mfumo ambao utapima utendaji kazi wa watumishi wa umma wa kisasa na kuachana na ule mfumo wa zamani wa OPRAS ambao kwa kiasi kikubwa OPRAS ulikuwa na kutokuwa na usahihi wa namna kazi zinavyopimwa, kwa sababu ilikuwa discretion tu ya kiongozi kwa kukubaliana na mtumishi wanajaziana asilimia ngapi katika upimaji wa kazi.
Kama kuna kujuana sana hapo manake namba hizo zikawekwa tu zozote zile.
Yes. Yes.
Sawa sawa.
Unakuta mtu amewekewa namba kubwa kubwa tu ambazo sasa ukiangalia uhalisia haupo hivyo.
Haupo. Ndio.
Sasa mfumo huu baada ya maelekezo yale ya Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwa kutumia taasisi ya IGA pamoja na wataalamu wengine wa ndani, wakaunda mfumo wa e-utendaji kazi ambao kwa maarufu unaitwa PEPMIS na PIPMIS.
Ndio.
Mfumo huu umeundwa kwa lengo la kuhakikisha kila mtumishi wa umma anatekeleza wajibu wake na wajibu wa taasisi ile utaenda kujumuishwa pale watumishi wote wanavyokamilisha utendaji wao.
Sawa sawa. Juni 30 tuliambiwa kwamba kila mtumishi ahakikishe kwamba amefikisha 100% katika utendaji wake. Hebu tueleze, nadhani leo ni Julai sasa hivi. Mwitikio ukoje?
Mwitikio ni mzuri, na ikumbuke tu kwamba baada ya kuundwa huu mfumo tulikuwa na muda wa mafunzo. Tulianza mwaka jana mwezi wa 8 kufundisha wawezeshaji mbalimbali ambao wangezunguka nchi nzima kwenye taasisi zote za umma. Takriban taasisi na idara za serikali 570 zilipitiwa na kupewa mafunzo haya, na tukawa na muda wa mpito wa kuanza kutumia kuona changamoto ni zipi na mafanikio yetu ni yapi. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 11 tuliendelea na yale mafunzo, lakini vile na utekelezaji, ambapo kila mtumishi wa umma alitakiwa kuingiza mipango yake ya utendaji kazi kwenye mfumo, lakini vile vile au kuingiza taarifa za utekelezaji wa hiyo mipango yake.
Ndio.
Ilivyofika mwezi Februari mwaka 2024 tukajiridhisha kwamba mfumo unaweza kutuletea majibu sahihi, na tukaamua sasa tuende kwenye uzinduzi rasmi wa mfumo huu pamoja na mifumo mingine ambayo utakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Walikuja kufanya uzinduzi siku ya kilele cha wiki ya utumishi wa umma katika viwanja vya Chinangali hapa Dodoma. Na mfumo huu sasa upo kwenye utekelezaji, na kwa kufikia mwezi Juni mwishoni tumejiridhisha kwamba mfumo unaeleweka na unaenda kuleta matokeo tunayotarajia.
Kuna watu bado wanaupiga vita, na hata tukiona kwenye vyombo vya habari kuna vibonzo vingi. Yaani unajua ukiangalia unasema hii kibonzo kitakuwa kinanihusu mimi hiki. Hebu waeleze tija hasa ya PEPMIS ni nini, Katibu Mkuu?
Tija kubwa ya PEPMIS ni kwanza kuhakikisha malengo ya serikali yanatekelezwa kwa wakati. Kama unavyofahamu kwamba mipango ya serikali imegawanywa kwa phases. Kuanzia inapopitishwa tu bajeti ya serikali au bajeti ya taasisi, wanaanza na utekelezaji wa mipango ile kwa mujibu walivyojipangia wenyewe. Na mpaka kufikia tarehe 30 Juni, licha ya kwamba huu mfumo tuliuanzia kwenye kota ya pili mwaka jana, lakini umetupa matokeo ambayo tuliyatarajia.
Ndio. Ndio.
Tuliyatarajia kwa maana ya tumeona progress na ufuatiliaji na utekelezaji halisi wa mipango ambayo wenyewe kwenye taasisi zao walijiwekea. Kwa hiyo sehemu kubwa kwanza ni katika kuhakikisha huduma zile zinazotolewa na watumishi wa umma kwenye makundi mbalimbali, ikiwa ya huduma, ikiwa taasisi zile za kibiashara, tunahakikisha kwamba huu mfumo unakuja kutupa majibu kwamba huduma hizo zinatoka au zinatolewa kwa wakati na kwa ufasaha. Lakini kwa mtumishi mmoja mmoja, faida kubwa ambayo PEPMIS inakuja kumsaidia, inakuja kumuonesha namna alivyotekeleza mipango ambayo taasisi yake iliweka kwake.
Sawa sawa.
Na kwa kufanya hivyo itamsaidia huyu mtumishi wa umma kukua au kupata benefiti zingine za kiutumishi ambazo zinafungamanishwa na mfumo huu wa PEPMIS. Ndugu watumishi wa umma, mfumo wa PEPMIS unakuja kuwasaidia katika kupanda madaraja, kuwafanyia recategorization, kuwabadilisha kada katika utumishi wa umma. Kuna mwingine anaajiriwa akiwa na kada fulani, lakini ameenda kusoma fani nyingine, kwa hiyo anatakiwa kubadilishwa. Bila utekelezaji kwenye mfumo wa PEPMIS tukajiridhisha nao, hatuwezi kufanya recategorization. Lakini vile vile wapo wanaomba likizo bila malipo. Anatoka serikalini anaenda kwenye taasisi ambazo atafanya kazi kwa muda fulani. Sasa huyu mtumishi tunataka tujiridhishe, je, ametekeleza haya huku kwetu au anatukimbia kwa sababu tu tumembana sehemu?
Ametekeleza tulimpa. Ndio.
Kwa hiyo hata yule anaomba likizo bila malipo hatutampa mpaka tuhakikishe kwamba ametekeleza kwenye kiwango kile ambacho sisi tunaridhika nacho. Lakini vile vile wapo watumishi waliofikia hatua au ngazi ya ukuu au senior waandamizi kwenye utumishi wa umma. Hawa wapo kwenye nafasi ya kuteuliwa kuwa wakurugenzi na wakurugenzi wasaidizi kwenye taasisi mbalimbali
Hapo nazungumzia masuala zima ya uteuzi sasa hapo, Katibu Mkuu.
ya uteuzi. Na uteuzi huu sio ule wa mamlaka ya rais tu.
Ndio.
Hata sisi tunatoa mapendekezo ya kuteuliwa kwa fulani aende kushika nafasi fulani. Anatoka kwenye kuwa mkuu kwenda kuwa mkurugenzi msaidizi, au kutoka mkurugenzi msaidizi kwenda kuwa mkurugenzi kamili kwenye taasisi au kwenye idara.
Sawa sawa.
Sasa PEPMIS itakuja kutupa majibu. Huyu anayependekezwa, je, amekidhi vigezo? Unaweza kuwa na sifa zote za kielimu, sifa unaweza kuwa na za kimaadili, lakini kama kiutendaji bado unasuasua, na PEPMIS ikatupa majibu hayo, hautopata hiyo nafasi ya kuteuliwa kuwa mkurugenzi au mkurugenzi msaidizi katika taasisi.
Unasuasua. Umeongea vizuri sana na umesema kwamba uelewa sasa hivi ni mkubwa tangu mfumo huu uanze kufanya kazi, lakini kumekuwa na malalamiko ambapo naamini hata pia umeyasikia. Mfano kwenye kada ya ualimu tumepata hapa watu wanalalamika kweli kweli, wanasema swala zima la mtandao, mambo ya utendaji haya, Katibu Mkuu.
Yes.
Hebu waambie hawa walimu, kwa sababu ni kada kubwa ualimu na kuna changamoto kama hiyo. Watu kama hawa wanasaidiwaje? Hasa wale ambao wako maeneo ambayo ni ya vijijini huko.
Changamoto katika utekelezaji wa mfumo huu hata sisi tunazijua, na La msingi ambalo sisi tunaliona, kwanza utayari wa kukabiliana na hizo changamoto.
Ndio.
Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuja anasema tu mfumo haupo. Lakini mfumo huu wa PEPMIS, kuupload taarifa zako kwenye huu mfumo sio lazima muda wote huo online. Sio lazima muda wote kuwa online.
Maanake sio lazima muda wote uwe unatumia mtandao maanake.
Yes.
Ndio.
Unaweza ukaingiza taarifa zako baadaye ukaupload. Sasa mtumishi wa umma anayeona kikwazo kwake kwa utekelezaji wa PEPMIS anasema tu sisi mtandao hakuna. Sasa mtandao hakuna, sawa, tuambie mipango yako uliyoingiza ni hii na utekelezaji tuambie ulioingiza upi ambapo umekwama. Hana majibu. Kwa hiyo changamoto hizo tunazijua. Na sisi kama wasimamizi wa mfumo huu tumewataka wenzetu wa IGA pamoja na mamlaka nyingine za serikali kuhakikisha tunaboresha miundombinu ambayo inaenda kuboresha utendaji kazi wa taasisi zetu, especially kwenye eneo la TEHAMA mara kwa mara. Hivi karibuni tutakuja namna ya kutumia katika simu zetu za mkononi za kawaida. Kutakuwa na app ambayo itatusaidia kuingia na kuupload hizo taarifa zetu kwenye mfumo na itatoa majibu yale ambayo sisi tunayataka kiurahisi zaidi. Na una faida kama nilizosema kwenye kupanda madaraja, kubadilisha kada, kupata likizo bila malipo, hata mikopo ya benki.
Oh.
Juzi kwenye uzinduzi ule kuna mfumo wa mkopo wa kwenye mtandao, e-loan.
Niliona mfano ya. Ndio.
Ule mfumo sasa hivi ulivyokwenda, kama kwenye PEPMIS haujajaza taarifa zako vizuri, ule mfumo unakutema, huwezi kupata mkopo.
Benki hawakutambui.
Kwa sababu tumeweka kigezo hiko ili huyu anaenda kukopa awe na nafasi ya kweli kwamba huyu ni mtumishi ambaye anatimiza wajibu wake. Lakini sio hilo tu, kutoingia kwenye mfumo ukaupload taarifa zako, mipango yako na utekelezaji wake, maana yake unaenda kwenye mazingira ya kuwa penalized.
Unamaanisha nini penalize?
Unaenda kuadhibiwa, kuwa sanctioned. Unaenda kuadhibiwa. Ukiadhibiwa, moja ya adhabu tunazozitoa si kusimamisha huo mshahara ili tukujue kweli huyu mtumishi. Na kwa taarifa yako tu na taarifa kwa umma, mpaka sasa hivi kuna watumishi 1089
1089.
Yes, ambao hawajaingia kwenye mfumo wa kusajili kazi zao, lakini vile vile hatuna taarifa zao za kina. Lakini sababu kubwa ni nini? Wengine ni watoro tu kazini, wengine ni wale ambao watumishi hewa, wengine wamehama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kufuata utaratibu.
Na hapo kwenye kuhama kipo kisa cha mtumishi alihamishwa, nimesahau ni alitoka eneo gani kwenda eneo gani, lakini anasema akiingia kwenye PEPMIS yeye bado yani anakosomeka. Mfano umetoka Iringa umekuja Dodoma, si huko Dodoma unafanya kazi sasa hivi, mfano ni afisa kilimo, lakini taarifa zako zinakuonyesha wewe bado uko Iringa. Na akawa anatupia jiwe mfumo huu wa PEPMIS.
PEPMIS.
Mwarobaini wake ni nini?
Tuna changamoto kwenye baadhi ya taasisi na labda historia tu inaeleza nini. Ofisi ya Rais Utumishi ndio yenye mamlaka ya kuhamisha watumishi wote na kusimamia watumishi wa umma. Ofisi ya Rais ilikasimu madaraka haya kwa TAMISEMI. Sasa Katibu Mkuu TAMISEMI anao uwezo wa kumhamisha mtumishi wa umma aliyepo kwenye mkoa wa Lindi akampeleka mkoa wa Kigoma. Katibu Mkuu TAMISEMI anayo mamlaka hiyo. Lakini anachotakiwa kukifanya, sisi lazima tu atupe taarifa kwamba huyu Juma Mkomi kutoka halmashauri ya Lindi tumemhamishia halmashauri ya Kibondo mkoa wa Kigoma. Ikija ile taarifa, sisi kwenye mfumo wa e-watumishi tunabadilisha taarifa zake kutoka kufanya kazi Lindi kwenda Kigoma. Na tunapoenda kwenye kumkagua kwenye utendaji kazi, tutaenda kumkagua kule ambako amehamishiwa kwa mujibu wa taarifa tulizokuwa nazo. Sasa bahati mbaya iliyopo, wenzetu wa TAMISEMI wanaweza wakahamisha. Na wao TAMISEMI wamekasimu hayo kwa katibu tawala wa mkoa.
Katibu tawala mkoa anaweza kumhamisha mtumishi kutoka halmashauri moja kwenda nyingine. Kwa mfano, mtumishi yupo hapa Dodoma mjini akahamishiwa Mpwapwa, katibu tawala mkoa anaweza kumhamisha, lakini asipotoa taarifa kwa katibu mkuu TAMISEMI na kutoa taarifa kwetu sisi, sisi tutaenda kumtafuta pale tunapotambua. Sasa tukienda kule hayupo.
Hayupo,
Tusipomkuta sisi tunahakikisha kwamba tunajua huyu mtu mtoro haji kazini.
haji kazini.
Kwa hiyo tunaweka pale zuio la mshahara ili tumjue yuko wapi.
Hapo ndipo ugomvi unapoanza.
Ugomvi unapoanza. Wengine ni watumishi wameomba kwenda kusoma, bosi wake kule kamruhusu, lakini anamwambia tu, wewe nenda kasome, utakuja kuniletea mimi taarifa zako hapa. Lakini hajaeleza kwetu sisi kwamba huyo mtumishi yuko masomoni. Tukienda kukagua kule tunakuta yule mtumishi hayupo. Tukimuuliza mtu bosi wake anashindwa kusema kwamba huyu nilimruhusu kwenda kusoma kwa sababu hakufuata taratibu. Kwa mwisho wa siku sasa anaonekana yule mtumishi mtoro, lakini utoro ule kwa sababu tu hakufuata taratibu. Sasa hayo yote tumeyabaini, na ili kuhakikisha kwamba watu wanafuata taratibu, tunakuja na hiki kipengele cha kuzuia mshahara ili tumjue hasa yuko wapi,
Atajitokeza tu alipo.
atajitokeza. Sasa ikisha ameshazuiwa mshahara na huko ameenda benki amekopa akaruhusiwa, maana yake marejesho yale benki hayawezi kwenda. Sasa ndo tunaamua sasa sisi, yule anayeomba mshahara, anaomba mkopo kwenye taasisi za fedha, sisi tunaamua kuzuia mpaka tujiridhishe kwenye taarifa zake za PEPMIS.
Kazi kweli kweli. Mtazamaji, kama umefungua runinga yako, hiki ni kipindi maalum ambapo tunazungumza na Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Juma Mkomi, na hapa mada iliyopo mezani ni swala zima la PEPMIS. Huu ni mfumo wa utendaji ni mfumo wa upimaji wa utendaji wa watumishi wa umma ama e-watumishi. Ni e-watumishi ama e-utumishi?
Hii utendaji kazi.
E-utendaji kazi.
PEPMIS ni hii utendaji kazi.
Oh, e-utendaji kazi.
Yes. Ila ule mfumo wa taarifa za watumishi wa umma na mishahara ndio tunaita e-watumishi.
Kwa hiyo tunazungumza ni e-utendaji kazi.
E utendaji kazi.
Umezungumza kwamba kuna watumishi hapa zaidi ya 1000 ambao mpaka sasa hivi hawajui hatima yao.
Yes.
Nyinyi kama serikali, nini sasa mwafaka hapa?
Mwafaka kwanza, tunataka wakuu wa taasisi watoe maelezo au wakuu wa idara hizo watoe maelezo watumishi hao wako wapi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, watumishi wenyewe akishaona amezuiwa mshahara aende kuripoti kwa mkuu wake wa kazi. Kuna kawaida mtu amezuiwa mshahara halmashauri ya Njombe, anapiga simu kwa katibu mkuu utumishi Dodoma, mimi nimezuiwa mshahara. Kaambia sawa, umezuiwa mshahara, nenda kwa mkuu wako wa kazi, yeye atatuambia sisi wewe uko wapi.
Sawa sawa.
Sasa kuna mtumishi, kuna kesi moja nilipata, mtumishi alikuwa Kiteto, akahamishwa kwenda Njombe. Kufika Njombe kaomba kwenda masomoni. Kule bosi wake akamruhusu. Lakini hata sisi alivyoondoka huku Kiteto kwenda Njombe, bado taarifa zake hazikuja kwetu utumishi. Tumeenda kule hatujamkuta. Tukazuia mshahara.
Na ameomba kwenda masomoni.
Analalamika. Yes, analalamika.
Na usikute mshahara ndio ungemsaidia yeye labda masomo yake.
Na familia yake. Oh, yes. Kuna mwingine kaomba kwenda masomoni, karuhusiwa na bosi wake, mkurugenzi wa halmashauri. Halafu hakuna taarifa rasmi zilizotoka kwenye halmashauri kwenda TAMISEMI na kuja kwetu sisi. Yule mtumishi yuko masomoni, mshahara umezuiwa, taarifa zake hazieleweki.
Lakini katibu mkuu, kuna ufafanuzi umeutoa hapa vizuri sana. Sasa hauoni kama wakati mwingine wanaadhibiwa watu ambao hawahusiki, kwa sababu kama taarifa zake kama ruhusa ametoka kwa mkurugenzi, na mkurugenzi ndio ana taarifa za huyu mtumishi wa eneo husika, lakini mkurugenzi hajafanya jitihada za kuleta taarifa kwenu. Kwa nini sasa mumwadhibu huyu ambaye yeye alishatekeleza wajibu wake wa kupeleka taarifa, lakini hapa katikati ndipo pana mkwamo?
Ni kweli tunamwadhibu mtu ambaye ni mwathirika na utekelezaji wa huo mfumo, lakini hata yeye yule mtumishi kuna sehemu amechangia kutofuata kwa hizo taratibu. Sasa ili huyu mtumishi aone uchungu wa kutofuata taratibu, tunawaadhibu kwanza kwa staili hiyo. Na Kwa wasimamizi tulianza kuchukua hatua dhidi yao. Tumesimamisha mishahara ya wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa taasisi baadhi. Wengine siwezi kuwataja tu hapa kwa sababu watakuwa wakinisikia wanaweza kuona nimewatangaza dunia nzima. Lakini wengine walipiga simu mpaka kwangu mara kwa mara.
Inabidi
Katibu mkuu, nimezuia mshahara. Nikamwambia hujatekeleza wajibu wako. Alipokamilisha akafunguliwa mshahara, akalipwa na arrears zake. Sasa kitu gani tunafanya? Kwa msimamizi au kiongozi anayeshindwa kutimiza wajibu wake, naye vile vile ana adhabu yake. Na tulisimamisha mshahara. Tunakokwenda mbele tunaenda kupendekeza kutenguliwa kwa nafasi zao, kwa sababu zingine ni mamlaka ya rais ya uteuzi. Mkurugenzi wa halmashauri anateuliwa na Mheshimiwa Rais.
kwa mtu ulikuwa unamalizia.
Kwa hiyo hatuwezi mimi nikakurupuka kwenda kumtengua mkurugenzi wa halmashauri. Tutapeleka kwenye mamlaka za juu yetu tukipendekeza kwamba huyu mkurugenzi ameshindwa kusimamia utendaji kazi katika maeneo yake, nafasi yake achukuliwe na mtu mwingine. Na sisi tutakaribisha pale Amsterdam, watakuja.
Amsterdam. Hiyo najua ni mji mkuu wa nchi moja Ulaya, Amsterdam.
Watumishi wa umma wanaijua Amsterdam ni wapi?
Amsterdam.
Yes, wanaijua Amsterdam wapi.
Ah, okay.
Kwa hiyo tutawakaribisha Amsterdam ili waone kwamba haya walioyafanya wanastahiki kitu gani. Lakini sisi hatufurahii.
Yeah.
Tutafurahi sana tukiona watumishi wa umma wanatekeleza wajibu wao kwa kuhudumia wananchi ipasavyo.
Wapo watu, yupo mtu namfahamu, yeye alisimamishiwa mshahara nadhani Machi April hivi, lakini mshahara wa mwezi Mei akapata.
Yes.
Na akawa anasema sababu kubwa ni kwamba huyo msimamizi wake ambaye umetoka kuwasema sasa hivi hakumshushia majukumu, na alikuwa bado inaonekana bado mfumo alikuwa hajauelewa. Sasa mtu kama huyu baada ya kuwa ameshatekeleza sasa majukumu yake na miezi miwili hajalipwa mshahara, inachukua muda gani huyu mtu kupewa hizo arrears hizo ambazo alizikosa kwa kipindi cha miezi miwili?
Mfumo wa kusimamisha mshahara huu hatusimamishi maana kwamba umeondoka kabisa kwake, hapana. Tunaosimamisha kwenye kuingia kwenye akaunti yake. Kwa hiyo akisharudi akatimiza wajibu wake, tunaambia wenzetu wa hazina, huyu sisi tumemuondolea zuio la kupokea mshahara. Kwa hiyo immediate ataingiziwa ule mshahara wake wa mwezi ule na ule wa nyuma ataingiziwa. Hatutaki kuweka madeni, na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hakuna kuzalisha madeni mapya kwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Rais amefanya jitihada kubwa ya kulipa malimbikizo. Kwa hiyo hata huu mfumo wa kuzuia mishahara hatuachi deni. Tunazuia tu, akishakamilisha taratibu anapokea mishahara yake yote ile aliyozuiwa. Labda niwaombe tu watumishi wa umma,
Ndio.
mfumo huu wa upimaji utendaji kazi serikalini ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na maelekezo haya yamelenga katika kuhakikisha tunaboresha utendaji kazi serikalini katika kuhudumia watumishi wa umma wenyewe kwanza, lakini watumishi wa umma kuhudumia wananchi. Wasidhani kwamba mfumo huu kwa sababu unawabana watumishi wa umma kwamba beneficiaries ni watumishi wa umma. Wanaonufaika na huu mfumo ni watumishi wa nchi hii ambao ni wengi kuliko wao watumishi wa umma. Watumishi wa umma hawazidi 700,000 hapa nchini.
Ni kweli.
Lakini tuna wananchi milioni 61 plus.
Zaidi ya milioni 60. Yeah.
Sasa hawa watumishi wa umma wasije wakajiona kwamba wajibu wao wana haki sana. Haki kubwa iko kwa wananchi ambao wanatakiwa kuhudumiwa. Na mfumo huu unakuja kutoa taswira ya namna wananchi wanavyohudumiwa. Kwa hiyo niwaombe watumishi wa umma wahakikishe wanatimiza wajibu wao kwa yale waliojipangia, lakini vile vile wanatoa ripoti ya namna waliotekeleza ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma iliyotakiwa.
Katibu Mkuu, swali la mwisho kabla tujafunga mazungumzo yetu. Mfumo huu una watu wengi wanajaza kila baada ya wiki na siku, kwa mfano hapo ofisini kwetu tunajaza kila Alhamisi.
Yes. Yes.
Lakini kuna watu wanahoji kama tunalipwa mishahara
Kila mwisho wa mwezi.
kila mwisho wa mwezi, kwa nini tusijaze kila mwisho wa mwezi?
Yes.
Kwa kifupi sana.
Kwa nini wanajaza kila Alhamisi au kila wiki? Utekelezaji wa mipango ambayo mmejiwekea, mnatakiwa kila unapotekeleza utoe taarifa.
Na huko nyuma kipindi cha majaribio tulikuja kubaini kwamba kwenye kota moja ile mtumishi akitekeleza tunaweza tukamwambia 100 kama amefanya vizuri kwenye hiyo kota, jambo ambalo halikuwa sahihi. Tunatakiwa kila kota kuwe na asilimia 25.
Kila kota.
Kila kota kuwe na asilimia 25.
Ambayo inamaanisha ni miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Ndio.
Sasa ili asilimia 25 yake tuione, anatakiwa ajaze kila anavyotekeleza ule mfumo kwenye mfumo. Sasa kwa nini tunawaambia wajaze kila siku, kila wiki, kila miezi mitatu? Tunaambia hivyo kwa sababu tutakupima utendaji wako wa kazi kwa namna ulivyotekeleza. Hatuwezi tukakuacha wewe kuanzia mwezi Januari au mwezi Julai ilivyoanza, tukaja kukupima mwisho wa mwezi wa nane, nani wa Septemba, eti kwa sababu ndio kota ya kwanza inaisha. Tunataka tukuone kila siku huyo ametekeleza. Tunaweza tukakuacha mwezi Julai haujafanya, mwezi Agosti hujafanya, alafu tunakwenda mwezi Septemba ndio umekurupuka huko, unakuja kuingiza vitu vyote wakati mmoja. Kumbe mwezi Julai ulikuwa huko kwenu huko unavua. Sisi tunataka tukuone huyu mtumishi wa umma yupo kazini. Na mfumo huu bahati nzuri umeunganishwa na mifumo mingine, mahudhurio kwa njia ya mtandao, ile biometric attendance. Una punch dole lako, tunajua huyu Juma Mkomi kweli yuko Dodoma, ametekeleza wajibu wake, yuko Dodoma kweli. Tukienda kwenye attendance tunakuona kweli amepanchi dole lake kwenye akiwa ofisini Dodoma, na mfumo aliyoripoti kwenye mfumo ameripoti akiwa Akiwa Dodoma.
Dodoma. Sasa Katibu Mkuu, nikushukuru sana kwa kutenga muda wako na kuja kuzungumza nasi na wananchi ama Watanzania na watumishi kwa ujumla. Shukuru sana baba.
Asante.
Nakutakia kila la heri.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji, tulikuwa tunazungumza na Katibu Mkuu Waziri Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Juma Mkomi, tukizungumzia swala zima la PEPMIS. Huu ni mfumo wa upimaji utendaji kazi wa watumishi wa umma ama e-utendaji kazi. Kwa nami Bakari Msuya, ni kushukuru kwa kuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho. Nikusihi tu uendelee kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa TBC1, ukweli na uhakika. Kwa heri.